Ndo mitaa yake hii. Sasa leo nataka nimchane, yaani mimi namchana, namwambia kabisa hisia zangu, huu lazima nimwambie, mimi mtoto wa kiume. Kila siku naiangalia pisi inapita tu mtaani hivi hapa nakuwa sikia bwana, au nimwende kikauzu. Ah, ila leo namwambia, mimi nimekuelewa msela, si unajua nimekuelewa, muone tuwe pamoja, nini mtoto mweupe na yeye nini, au unasemaje? Ah, lazima aelewe, lazima aelewe. Nikamgongea hodi au nimsikilizie njia hii, si ndo kwao? Ila anapokwenda kugonga hodi afu naongea pumba na kwa shida, atapita tu, apita namvizia jioni. Hai Andela, mambo?
Poa.
Mzima?
Zima.
Ah, samahani mara moja, samahani bwana.
Bila samahani rafiki yangu.
Ah, sijui naweza tukapata muda wa kuongea kidogo, kama dakika mbili tatu hivi.
Sawa, nakusikiliza.
So nilikuwa nimetulia hapa nikasema hapa nisije ukuta ukaniangukia bwana.
Ete.
Alafu mmeujenga kwa gharama huu bwana.
Niambie.
Vipi lakini?
Safi.
Sogea sogea basi kwa huku ujue bwana, jua hili lilivyokuwa kali lazima utafute sehemu fulani tulivu. Mm. Nisamee japokuwa tumesimama bwana.
Hamna shida, niambie.
Eh. Acha kwanza bwana, mbona unajifungia sana bwana? Yaani kisa tu siku hizi mmeweka ukuta au basi wewe ndio unajifungia ndani, maana yake nini? Eh?
Hamna hata sijifungi, ubize tu.
Ubize?
Aha.
Andela bwana, mimi sikuoni hujui.
Ubize tu, mi nipo, hata sijifungii.
Mm.
Mbona hata jana mi nimekuona.
Jana?
Sasa asubuhi umevaa tisheti nyekundu.
Ah, kweli kweli, sababu hujaniita. Mm?
Nilikuona uko na watu, nikasema ngoja nikuache.
Ah. Basi mimi nikajua basi huyu ndugu yetu tangu siku hizi mambo ya mazuri, basi na yeye
Kaamua kujificha?
kaamua kujificha.
Hamna.
Eh.
Mhm, niambie.
Shwari bwana. Sio kama hivyo, kasema ngoja nipite pite mitaa hii kwa ajili ya kuja kujulia na hali.
Mm.
Unajua tena mkishakuwa marafiki tena wa muda mrefu, tupo mtaani hapa tunaonana hapa na pale eh.
Sasa mbona hujagonga hata geti?
Ah, yani ndo nilikuwa nataka.
Au hujaona alama?
Ah, ndo nilikuwa nataka uje ninanilia.
Mm.
Hasa wakati najishauri ndo nakuona unatoka.
Yeah.
Nilichokuwa najiuliza sasa nikigonga hapa na naulizia vipi, yani mtu kama ndo anakuja hata bi mkubwa sasa kufungua geti. Eh?
Sasa si unanifahamu mimi si rafiki yako, unaniulizia.
Wanaweza akauliza maswali mengi, unajua tena wazazi. Eh?
Unaogopa?
Ah, sio kihivyo. Eh, bwana. Kwani chuo umeacha siku hizi?
Hamna, sijaacha.
Ah, bado wasoma.
Mwezi wa saba ndo namaliza.
Oh, mwezi wa saba saba.
Sio wa saba saba, wa saba.
Wa saba.
Mm.
Oh. Ah, bwana, yani mtu akikuona hivi anakuona kabisa msomi.
Mm.
Unajua eh? Mm.
Asante.
Ah, sema siku hizi bwana unanawiri. Yaani ngozi imenyooka pahala pake, ukiangalia.
So nimekuwa kibonge.
Ah, unanenepa. Hapo hicho ndo kitu nilichotaka nikwambie, unanenepa. Yaani ukitofautisha na zamani ulivyokuwa mwembamba hivi kipindi kile shule ya msingi. Ah, we sasa hivi nyama unazo kabisa na ndela.
Wewe tena.
Ala, we uone shati ukilitundika linakaa. Ala. Ah, famasiala nini wewe? Eh?
Ete.
Ah, vitu vinakaa pahala pake.
Wewe mwenyewe sasa hivi umekuwa mkaka mkubwa. Sasa hivi una ndevu.
Mm. Mimi si ndo kama hivyo najitumatuma.
Tambi choko kinatoka, sijui nani wewe amekufanyia wifi au?
Ah, hamna hamna, kulizika tuna shida zetu basi.
Mm. Okay.
Ila bwana huwezi amini Mandela, Mimi nimekaa na vitu vingi kwa muda mrefu.
Mhm.
Ujue wewe unanijua, mimi nakujua, au vipi bwana?
Tunafahamiana.
Aha. Sasa kuna maisha tunaishi, yaani kiufupi kuna vitu ambavyo mimi ninavyo au kitu nitamani nikwambie, au naomba nikwambie na we ujue, kwa sababu mimi nishachoka kujificha ficha, mimi nishachoka kujibana bana.
Kitu gani hicho? Halo. Poa shoga yangu mzima. Mhm. Niambie. Nishakukuta jambo kwa kiasi. Mimi nilishakuambia rafiki yangu. Nilishakuambia, eh? Habari za kudeti na wanaume ambao hawana hela achana nazo. Mwanaume ambaye hana hela wa nini? Atakusaidia nini mwanaume ambaye hana hela? Eh? Mwanaume hana hata mia. Hata ukitaka hela ya pati hawezi kukupa. Wa nini?
God have mercy upon us.
Mimi mwanzo siwezi kudeti na mwanaume ambaye hana hela. Mwanamke anahitaji matumizi mengi. Sijui umenielewa? Shauri yako. Aka, niko nyumbani mimi naenda gengeni kwanza baadaye. Ah, Haya sawa. Jipambanulie wewe. Shauri yako, kaa hapo kweli. Baadaye. Baadaye. Ehe, niambie.
Hmm?
Niambie. Mhm. Tuendelee kwanza na mada yetu.
Mm. Hivi niliishi wapi?
Oho. Hey, sasa umeanza vituko vyako.
Eh, hamna.
Mbona kwanza umenywea na kuona umepoa ghafla?
Ah, nimepoa bana, mimi
Wakati hapo ulikuwa na mabatishi.
si ndo nilivyo, mimi mstaarabu.
Eh. Eh.
Wewe ulikuwa unaingia gengeni?
Mm.
Ah, genge hili la hapa huko kwa ule Mpemba au wale madogo kule juu?
Pale kwa Mpemba.
Hapa kwa Mpemba. Yule ana bidhaa nzuri yule.
Sana.
E, yule ana bidhaa nzuri.
Napenda sana kwenda pale.
Clear kabisa.
Mm.
Basi sawa, wewe kama unaingia kwa Mpemba hapa haina shida, kwa sababu mimi si nipo tu around hivi.
Mm. Nitakukuta au vipi?
E, unaweza ukanikuta au ukaendelea tu kunionaona mitaani basi.
Ete. Ila namba yangu tunayo.
E, namba ndo sina.
Una.
E, ya kwangu na ah,
Mimi kwako naanza kupigia. Mm. Nilikuwa rafiki yako yule mwenye rasta moto.
ah, yule basi sawa, wewe utakuwa unanijulia hali.
Eh. Poa. Aya, poa.
Eh, haya.
Aya rafiki yangu.
Ah. Mm. Endelea tu kuwa kama jirani, mambo ya hela anaingilianaje? Mimi nataka kukwambia mimi vitu vyangu vya maoni, mambo ya hela anaingilianaje? Unakaa kabisa unamshauri mtu mambo ya hela hela, wewe unajijua kabisa kwenu maisha mazuri, bado unataka hela. Yaani wanawake wengine wanakuwa wafikirii hisia za watu.